JR, mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Show show tu.
E bwana, leo hii ni Young Africans dhidi ya Coastal Union. Na bila shaka pengine wana Simba mnaamini kuhusiana na mchezo huu, pengine lolote lile linaweza likatokea kuipunguza alama Young Africans.
Afile munu asigale munu.
Unasema?
Afile munu asigale munu.
Maana yake nini?
Yani alokufa mtu na alobaki mtu. Kwani wao wafungwe wao nani? Wao pia wanastahili kufungwa vile vile. Alafu kule kuna kijana wetu.
Nani huyo?
Shiza Ramadhani Kichuya, wanamkumbuka Kichuya na kona mwaka 2020 na ngapi na 17 ile. So naikumbuka ile dakika 87 Kichuya anaiweka moja kwa moja ndani ya kamba. Bateze anahangaika.
Ah?
Kwa hiyo naamini wakumbuke kwamba huu ni msimu wao wa kuteseka, sio msimu wao wa ubingwa. Akikosi washazoea kuwatengeneza kama familia, kuwafunga kirahisi rahisi, lakini huu mchezo hautakuwa rahisi. Coast sasa hivi kaamka, anahitaji alama tatu ili ajiweke sehemu nzuri. Watu hawataki ujue kwenda kwenye playoff, pale sio pazuri, inawezekana ukapigwa za uso ukaenda championship na kwenda kule kurudi huku kwenye ligi ni kazi sana. Kwa hiyo naamini kila mmoja saizi anachanga karata zake ili abaki sehemu iliyokuwa salama. Walipo Coast bado sio sehemu salama. Lazima wachange karata zao vizuri ili wajisogeze pale walipo ili wakae sehemu ambayo haina shida. Kwa hiyo naamini hautakuwa mchezo mwepesi.
Kutoka mchezo
Kinamna yoyote yani mchezo hautakuwa mwepesi. Yaani leo utakuwa ngadu kwa ngadu.
Ukiangalia
Kama zile KMC ndio ilikuwa vile zofu hali ambaye mtu ana alama 9. Sio Coast. Coast na KMC ni mbingu na ardhi.
Si kocha kafukuzwa bwana Mnandi?
Kufukuzwa kocha sio sababu. Sasa kama kocha kaondoka hapa kuna kocha alobaki. Wale walobaki wote si wavuvi tu. Pale kuna kocha pale. Wale wengine wavuvi tu.
Ah.
Kocha nani sasa? Vitanda yule mvuvi wa Malawi. Huyo mwingine Msomali, wote wavuvi hao. Kuna kocha pale, pale kuna wavuvi tu.
Kwa hiyo mechi za kwa ngumu.
Mechi ngumu, nisikilize mimi, mechi ngumu. Yaani hamna hamna, nyau nyau.
Hamna hamna?
Nyau nyau.
Bila bila.
Naye waamuzi wakisimama kwa kutumia sheria 17 anakufa nyuma mwiko.
Ah bwana.
Tunza maneno yangu. Leo anakufa nyuma mwiko mapema na asubuhi tu. Lakini waamuzi wakileta ile kubeba beba, sare ipo. Yaani hapo kuwabeba sare ipo. Ila akisimamia sheria 17 nyuma mwiko anakufa.
Kwa hiyo nyinyi mnaamini kwamba Coastal Union kwa uwezo walionao na kikosi walichonacho wanaweza kuisimamisha Young Africans leo?
Nyuma mwiko hana timu ya kuisumbua kwenye ligi hapa bila mipango mipango. Kama mtu ana alama 9 tu, yupo mkiani, tayari anasubiri pala panda lilie. Na akakukazia na akanyimwa penalti 2. Sasa huyu sasa hivi anatafuta kukaa sehemu nzuri, unaweza kumfunga. Yaani hao bila mipango hawapati matokeo. Sasa hivi upepo ushakata. Timu nyingi zishapigwa kelele, sasa hivi zinaona aibu kutengeneza mazingira. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu. Mimi nipo hapa. Hii lazima iwe ngumu na inayokuja zile ya Namungo pia ngumu. Mechi rahisi hii ya familia hii. Ya ndugu zao, hawa watajipigia hata goli 5. Lakini hiyo mechi ngumu.
Ah, Mnandi bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa mechi ngumu.
Kwa pagumu.
Pagumu na patachimbika. Mimi ndo nakwambia nisikilize mimi. Patachimbika hapo.
Wewe.
Na wanaweza kapigana hapo. Na leo hii inawezekana Morin, Vitanda wote wakaondoka. Wewe rudi kavue nyumbani kwako na wewe rudi kwenu Somalia huko. Kapambane na hali yenu. Leo wataweza kufukuzwa wote. Abaki hata huyu hata mmoja. Kwa sababu saizi pale Mfaraka kashaingia pale. Muda wote tu kidogo tu mnafukuzana. Wakishaondoka hao bado engineer mwenyewe naye kuondoka.
Kwa hiyo kwa hesabu zenu nyinyi Simba mnaamini kwamba bado mna nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Sisi mabingwa, sio nafasi, sisi mabingwa. Tia saini hapo.
Mnandi alama 5 nyingi mna.
Simba bingwa wa NBC msimu huu. Kama Simba amekuwa bingwa wa kombe la Muungano zidi yake kombe. Sio anasema kombe likiwa uwanjani yeye afungwe. Eti. Sio anasema kombe likiwa uwanjani afungwe. Na waamuzi wa kutoka nje wao hawafungwi. Tumewafanya nini Zanzibar? Waamuzi walitoka Gongo la Mboto, walitoka Masaki. Au walitoka wapi wale? Au Mbagala rangi tatu. Eti wale au walitoka Kisarawe tu.
Kwa pagumu hapo.
Walitoka Kisarawe tu Kigamboni kule walipo. Sio wametoka nje wale. Kombe tumechukua tujachukua?
Mmechukua.
Tunalo na tunatamba nalo, na kombe la NBC lipo na tutatamba nalo.
Ah, Mnandi bwana.
Nakwambiaje, kombe lipo njiani, lishatupigia simu na kuja Msimbazi. Kombe la NBC lishatupigia simu na kuja Msimbazi kinamna yoyote. Tunalisubiri kwa hamu sisi. Tutambe nalo. Yaani sisi sasa hizi tunasherehekea goli bora huko, tunaenda kuwania goli bora duniani, afu bingwa tusichukue. Hatujawa maboya kiasi hicho. Lazima ubingwa tuchukue. Wakati tunasherehekea tuzo ya goli bora la dunia, ubingwa tunao ndani. Yaani linakuwa goli bora la dunia, linakuwa goli bora la ligi ya NBC, huku tunasherehekea. Kafu tu wenyewe wachelewe kulipa tuzo. Lakini ikiwezekana walipe tuzo pia.
Kwenye bara la Afrika. Kama duniani limepewa tuzo, kwenye bara lake lishindwaje kupewa tuzo? Kama baba wa mpira kule juu ametoa tuzo, wewe kwenye bara zima hapo Afrika kwa nini usitoe tuzo? Tuzo ya kipekee hiyo. Kwa hiyo Motsepe ajiandae kutupa tuzo yetu ya Afrika. Kama goli bora linaimbwa huko. Motsepe nani agome? Afu mlinzi wa vilabu pia ndo atakuwa anatukabidhi hiyo tuzo ya goli bora. Mlinzi wa vilabu ndo atatukabidhi hiyo tuzo. Yaani kwa maajabu utakayoyaona, yeye mlinzi ndo anakukabidhi tuzo.
Bwana, goli la Chama linaonekana linawapa sana hamasa yenyewe watu wa Simba.
Sio linatupa hamasa, yule sio mgeni wa magoli kama yale. Yule katili aliwafunga Mkana goli la kisigino, wewe umelisahau. Na lile goli inawezekana lingepostiwa saizi lingekuwa shashinda. Au umesahau? Dakika 3 za nyongeza.
Nalikumbuka
Mkana Red Devils anawanyonga ndugu zake kutoka Zambia.
ile siku na ile siku nilikuwa uwanjani pale Benjamin Mkapa.
Watu wanajua mechi inaenda kwenye matuta. Mwamba anawanyonga ndugu zake. Golikipa anajifanya ndo ninavyoendaga. Mpira naona ule kule kunyavu. Unafanya masiala na Chama nini? Yule mwamba wa dunia. Nishakwambia mwamba wa dunia. Mwamba wa Lusaka tushesha izifunga sasa hivi. Sasa hivi ukimuita muite mwamba wa dunia.
Bwana, kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala umekionaje kwenye hizi mechi mbili mfululizo kati ya Young Africans pamoja na JKT Tanzania?
Wale si walikuwa wanamfunika funika maloba, machupa na nini wanambebesha. Mwisho wa siku tukamvua vile vitu vyote. Yuko msafi. Amerejea sasa, anafanya kazi iliyomleta Simba Sports. Sasa manunguniko yaendelee. Habari sijui yupo kimwili, sijui namna gani anatembea na mkataba wetu. Huo mkataba labda kwenye mistimu kama wa Yusuf Kagoma, lakini sio mkataba wa Elie Mpanzu. Kama kwenye mistimu ya kutafuta kazi za kutembeza barabarani sawa, lakini sio Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mali ya Simba na ataendelea kupiga Simba na ataendelea kuwafanyia umafia. Ile assist yake tu imelipa ile kumwambia kwamba anatembea na mkataba wao. Warudie tena wanyooshe. Kwani assist alitoa nani? Ya ile goli bora la dunia mpaka sasa hivi. Na kuuliza wewe, au na wewe umelala kwenye mwiko huko?
Ah, Mnandi bwana.
Goli la Clatous Chota Chama, assist ametoa nani?
Elie Mpanzu bwana.
Assist yake ikoje? Watu wanasema oh, Fabrice Ngoi. Fabrice Ngoi kafunga goli, assist katoa nani na ikoje? Ile assist yenyewe peke yake ilikuwa inatakiwa ishindanie huko duniani. Sio goli tu. Ile assist yenyewe itakuwa ishindanie kwenye assist bora za dunia. Kama hiyo tuzo FIFA hajaweka, wekeni na hiyo. Ile assist peke yake inafaa pia ishindanie tuzo. Sawa, ya Elie Mpanzu. Sio goli tu, assist ya Elie Mpanzu ishindanie tuzo. Mtu anachopu mpira alafu unamwangalia yule sergeant alotoka kwenye kopla sasa hivi kabadilishwa vyeo.
Alifanyeje?
Sergeant, ngoma imepigwa namna hii, imeruka juu kule.
Alifanyeje?
Sawa? Alafu mwamba amechungulia namna hii kama anaomba Mwenyezi Mungu. Diarra naye ananyosha mkono namna hii. Sio nyumba ya ibada hiyo, huo ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa jeshi. Zile ni salamu za kijeshi na nimefungwa goli la kijeshi. Ndio maana saizi unaona linaimbwa duniani kwamba jeshi la Tanzania liko imara, linapiga kazi, limetengeneza uwanja muda mfupi, tuzo huko. Uwanja wao unatangazwa duniani. Haya, Chamazi ule pale una miaka mingapi? Umesikia unatangazwa duniani? Kwa Mkapa ule pale uwanja wetu tunao muda mrefu. Umeimbwa huko duniani, lakini Meja Jenerali unaimbwa duniani huko. Meja Jenerali hata majukwaa hayajakamilika, uwanja unaimbwa duniani huko. Saizi hata Masau Bwire anavimba sasa. Masau Bwire anatamba, goli bora limefungwa kwenye pichi yetu. Sawa? Na magoli ya kwetu tunayoweka hapo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union?
Wajiandae kisaikolojia. Kama walimfukuza Pedi, sasa hivi tunapata shida kununua Pedi, wajiandae kumfukuza Vitanda na huyu Moling, wote wanaondoka. Wale waliobaki wote wanaondoka kama fungu la nyanya. Abaki hata huyu. Wale wote siku moja tu. Taarifa kwa umma out.
Taarifa kwa umma?
Out wote wale. Kama vipi wanipe mimi kazi. Nikaifundisha. Yeye mechi zilizobaki mechi 8 hizo nikamalizie mimi.
Utashinda?
Wewe wanipe mimi, utajua wao sasa, wanipe mimi timu ile.
Au
Nikaipoteze kabisa. Nikaishusha daraja mimi. Sasa wameshindwa kukaa na kocha bora. Kocha toka amekuja mpaka sasa hivi unbeaten, timu haijafungwa. Na inaongoza ligi tofauti ya alama 5, eti kocha anafukuzwa. Toeni sababu kwenye barua yenu, mnamfukuza kwa sababu gani? Kama mumlipi vizuri, semeni hatumlipi vizuri, anaondoka. Sio kwamba timu haifanyi vizuri. Wewe barua yao umeielewa ile? Ile barua yao umeielewa?
Imetoka taarifa hiyo.
Taarifa ile haijaainisha. Taarifa mule ndani hawajaainisha sababu ya kumuondoa.
Taarifa ilitolewa hivyo bwana Mnandi JR.
Wewe subiri, wewe umeisoma? Niambie ile taarifa inasemaje? Sababu ya kumuondoa kocha ni nini? Timu haichezi vizuri. Timu haipati matokeo.
Labda hawajaridhishwa na kiwango cha timu yao.
Kiwango gani wanachotaka wakati wanashinda goli 6-6, goli 4? Foil wamemfukuza Malawi, alikuwa anashinda goli 4, goli 6. Kocha gani alikuwa anashinda goli 6 zaidi ya huyu? Pedi. Tuongee ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu bonge la kocha. Lakini huyu alibaki nayo Mvuvi kutoka Malawi na huyu kutoka Somalia hamna shughuli.
Kwa hiyo Simba mnamtaka kumchukua au muongezeni kwenye benchi la ufundi au?
Nani?
Nyie.
Pedi. Pedi sote kazi yetu ziwekwe dukani tununue. Sio tumtake kwenye benchi letu la ufundi. Benchi letu limenona sisi. Sisi alihitaji kuongezewa. Wewe benchi la ufundi linatamba sasa hivi, limetoa mchezaji ambaye goli lake linawania tuzo. Utafanya masiala. Sasa hizi Steven Barker anavimba. Donald Trump. Nilikwambia siku ile jina jipi? Donald Trump wa mpira. Yupo Simba Sports na goli hapo linaimbwa.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Tukutane baada ya nyuma mwiko akisha shenyetu.
Eh?
Tukutane baada ya nyuma mwiko akisha shenyetu, niite tena. Nimekwambia yaani hamna sare. Lakini kama waamuzi atatafasiri sheria 17, nyuma mwiko leo anaondoka mapema tu, hayupo. Kwa ile ya kuonana.